Mambo vipi mpenzi mtazamaji, karibu sana. Mimi naitwa DCB Mr Informer, ni kusi subscribe kwa taarifa zaidi, and of course leo nimeweza kusogezea story kuhusiana na mastaa wa Bongo ambao wameweza kufifia baada ya kufika ughaibuni. Ni kwamba tafsiri yake kwamba kipindi cha nyuma ambapo wapo hapa nchini Tanzania walikuwa na hiti, wanafanya kazi vizuri, lakini baada tu ya kwenda mambele huko maisha design kama yameweza kuwageukia, yani katika tasnia ya muziki wa Bongo Flava au filamu Bongo Movie wameweza kupotea. So nimekuandalia hiyo listi, utakwenda kuiona hapa, lakini kuna baadhi ya wasanii ambao wameshapotea kabisa kwenye ramani, imefikia mpaka kipindi wanazushiwa kwamba wamefariki dunia. Lakini pia kuna wasanii wengine ambao huenda ukawa ushawasahau kabisa, lakini kibongobongo kipindi cha nyuma walihit sana. Hata Diamond Platnumz alikuwa bado hajatoka kwenye game, lakini wao walikuwa wanatamba sana. So hiyo list kila kitu utakisikia hapa, na tunaanza hivi kwa kipindi cha kati au kipindi cha nyuma nyuma, wasanii wengi na watu maarufu walikuwa na tabia ya kupenda kusafiri, nikizungumzia nje ya nchi, aweza kufanya biashara au kula bata. Unajua tena mtu anatoka hapa kwenda kupiga biashara zake huko, lakini kuna wengine ambao walikuwa wanakwenda tu kula bata. Lakini kwa sasa ghafla upepo umebadilika, yani badala ya kwenda na kurudi, wengi wao wamehamishia, tunazungumzia makazi yao mazima huko, na wapo wasanii ambao awali walikuwa huko lakini walikuwa wakija Bongo na kufanya kazi zao kama kawaida, ambapo wengi waliamini kuwa ukiwa nje ya nchi basi unakwenda kujifunza mambo mengi sana ambayo yanakuwa yanahusu sanaa na hatimaye kukua. Lakini kwa sasa wameibuka wasanii wengi ambao wanaishi nje ya nchi na hatimaye kuweza kudolola kwenye sanaa zao ambazo mwanzo ziliwatambulisha kwenye game na kuwafanya wawe watu maarufu sana. Tafsiri yake ni kwamba walikuwa wakifanya poa kunako kwenye anga la muziki, nikizungumzia game muziki wa Bongo Flava au filamu Tanzania, lakini baada ya kuondoka tu Tanzania na kwenda nje mambo yakabadilika na kuwa kimya kabisa. Na msanii wa kwanza ni Hussein Machozi, ni msanii wa muziki wa Bongo Flava ambaye alitamba sana katika kipindi cha miaka ya 2000. Sasa hivi ni mwaka 2020, so miaka fulani imepita. Umeona ngoma ya Kwa Ajili Yako na Kafia Ghetto ndizo ziliweza kumtambulisha kwenye game na hatimaye Hussein Machozi kuweza kuonekana ni msanii mkubwa sana Tanzania hadi kujulikana. Lakini baada ya hapo akachia ngoma kama Utaipenda ambayo alimshirikisha Joh Makini, lakini pia akachia ngoma nyingine ambayo inaitwa Maji Yakimwagika, akatoa ngoma nyingine ambayo inaitwa Hello ambayo alimshirikisha Maunda Zorro na nyinginezo ambazo alizotoa akiwa hapa hapa nchini Tanzania. Lakini baada ya hapo akaanzisha maisha mengine nchini Italy huku akiendeleza sanaa yake ya muziki, ambapo mnamo mwaka 2015 aliweza kuachia ngoma au kibao ambacho kinaitwa Msinitimue. Pamoja na kwenda nje ya nchi, lakini bado kazi zake anazozitoa hazina nguvu kama ambavyo alikuwa akifanya kipindi cha zamani, unajua zile. Na Hussein Machozi ni mmoja kati ya wasanii ambao kibongobongo anasaulika sana. Unajua kuna kipindi fulani mwaka 2019 kafikia stage Hussein Machozi akazushiwa kwamba akafariki dunia, na kupitia akaunti yake ya Instagram aliweza kukanusha hizo taarifa kwamba yupo Italy, hajafariki dunia, lakini kutokana tu na ukimya ambao umekuwepo katika game na vitu kama hivyo, basi watu wakazusha kwamba mshikaji kafariki dunia. Lakini kipindi ambacho yupo Bongo Bongo, nikizungumzia kipindi cha miaka ya 2000, alikuwa poa sana, anapiga kazi freshi, lakini baada ya kwenda tu Italy mambo yakageuka, design kama kapotea kabisa kwenye game, na nadhani watu wengi sana watakuwa walimsahau Hussein Machozi, mmoja kati ya wasanii ambao kibongobongo walikuwa wanafanya poa sana. Msanii mwingine katika game muziki wa Bongo Flava ni Ray C, ni mkongwe ambaye alitamba na albamu ambayo ilikuwa inaitwa Mapenzi Yangu mwaka 2003, ikiwa ni mjumuiko wa ngoma kali kama Sikuhitaji, Na Wewe Milele, Mapenzi Yangu, Ulinitaka, Ulinikataa, Sogea Sogea, Uko Wapi, Touch Me na kadhalika. Sambamba na albamu hiyo aliweza kutoa tuzo mbili nchini Tanzania na moja ya Afrika Mashariki kabla ya kupotea kwenye muziki. Nikizungumzia baada ya kupotea kwenye matumizi ya madawa ya kulevya. Alikuwa akifanya fresh sana kwenye game, lakini baada ya kutoka kwenye matumizi hayo mwaka 2018, nikizungumzia baada ya kuacha kutumia madawa mwaka 2018, aliweza kuachia ngoma yake ambayo ilikuwa inaitwa Roga Roga, ambapo Akiishi hapa nchini, lakini hakufanya poa sana. Lakini baada ya kwenda nje ya nchi, ghafla akaanza kupotea kwenye sanaa yake, kwani tangu atoe ngoma yake ya mwisho mwaka 2018 ambayo ilikuwa inaitwa Roga Roga, hadi leo hajatoa ngoma nyingine, na wala ngoma yake hiyo haikufanya vizuri kama ngoma zake ambazo zilipita, nikizungumzia miaka ya 2003 kipindi cha nyuma ambacho Ray C alikuwa ni moto sana kwenye game. Lakini sasa hivi kuna maprincess fulani kwenye game ambao wanafanya poa sana kama kina Nandy, tunashuhudia wengi sana kina Maua Sama, kina Ruby, na this time around tumeshuhudia msanii mwingine pale Wasafi akitambulishwa, nikimzungumzia Zuchu ambaye pia naye anatabiriwa kufanya mambo makubwa sana kwenye game. Lakini Ray C kipindi cha nyuma mwaka 2003 huko nyuma alikuwa moto sana, lakini baada tu ya kuingia kwenye matumizi ya madawa ya kulevya, baada ya kuacha akaachia hiyo ngoma yake mwaka 2018 ilikuwa inaitwa Roga Roga, Zena akahamishia makazi yake nje ya nchi. Kuanzia hapo akapotea kabisa kwenye game. So huyo ni Ray C, msanii wa pili ambaye tumeweza kumweka kwenye listi ya wasanii ambao walikuwa wanafanya vizuri Tanzania, lakini baada ya kwenda nje ya nchi design kama wakapotea kabisa kwenye game. Msanii mwingine ambaye nimeweza kumweka kwenye listi, huyu anatoka katika kiwanda cha filamu nchini Tanzania, nikizungumzia Bongo Flava, anaitwa Diana Kimari. Ni msanii kutoka kiwanda cha filamu Bongo. Awali watu waliweza kumfananisha na mwigizaji mwenzake, nikimzungumzia Elizabeth Michael almaarufu kama Lulu, kwa kuwa walikuwa wakielekeana kwa umbo na hata rika lao. Aliweza kufanya movie nyingi na zenye kiwango cha hali ya juu akishirikiana na wasanii wakubwa wenye majina kama marehemu Steven Kanumba, Vincent Kigosi maarufu kama Ray, bila kumsahau Lulu mwenyewe pamoja na wengineo. Kabla ya kuzamia Marekani, Diana Kimari alijulikana sana, lakini baada ya kwenda huko amekuwa kimya kwenye sanaa hiyo, nikizungumzia game ya filamu nchini Tanzania, Bongo Movie, na badala yake amekuwa akiposti picha tu mitandaoni akila bata, huku kazi ikiwa hazionekani. So huyu ni msanii ambaye nimekuwekea katika listi namba 3 kutoka Bongo ambaye alikuwa anafanya poa sana katika kiwanda cha filamu, nikizungumzia Bongo Movie, lakini tu baada ya kwenda huko nje hakuna maendeleo ambayo yanaonekana. Zaidi tunasikia skendo tu mitandaoni, story kwamba anafanya kazi ya kujiuza huko Marekani na vitu vingine kama hivyo. Na kama utakuwa ni mfuatiliaji mzuri sana, ukiangalia katika akaunti yake ya Instagram, Diana Kimari amekuwa akiposti tu picha kila bata na vitu vingine kama hivyo, lakini kazi toka alipoondoka na kwenda Marekani hakuna kazi hata moja ambayo imeweza kuonekana kwamba katoa. Na kipindi cha nyuma kitu ambacho kilimfanya ajulikane zaidi ilikuwa ni uigizaji, nikizungumzia Bongo Movie ndio iliweza kumtoa kwenye ramani. Na msanii wa nne ni Vanessa Mdee. Vanessa Mdee ni msanii ambaye alikuwa anafanya poa sana kibongo bongo, na sio kibongo tu, Afrika Mashariki pamoja na Afrika nzima. Kwanza umbile, sauti pamoja na jitihada zake vimeweza kumfanya Vanessa Mdee kuwa miongoni mwa wasanii wa kike ambao wanapendwa na watu wengi nchini, kwani vinaweza kumfanya kuimba vizuri pamoja na kuperform vilivyo jukwani hadi kunyonga, tunasema kukonga nyoyo za mashabiki zake. Unajua Vanessa Mdee ni noma sana sana. So licha ya kuwa ni msanii ambaye alikuwa anafanya poa sana, ni kwamba kabla ya kuanzisha mahusiano mapya na mpenzi wake Rotimi, alikuwa hapa nchini Tanzania akifanya kazi zinazokubalika na kutikisa vilivyo, kama Hamjui, kama kuna ngoma kama vile Hamjui, Kisela, Niroge, Silly Bounce, Game na nyinginezo. Lakini baada tu ya kuzama kwenye mapenzi au kuzama na mpenzi wake huyo Marekani, hakuna kazi yoyote aliyoitoa. Badala yake amekuwa akiposti picha tu akila bata. Na kama tuko mfuatiliaji mzuri pia mitandaoni, utashangaa peji nyingi kubwa sana amekuwa akimposti Rotimi na kumuonya kwamba turudishie Vanessa bwana, sasa hivi hatuone kazi zake, tumemiss kuona Vanessa akifanya kazi. Lakini kipindi ambacho yupo Bongo bwana alikuwa anafanya sana kazi, lakini sasa hivi ukiangalia toka tumeanza mwaka 2020, nikizungumzia 2020, hakuna kazi hata moja ambayo Vanessa amefanya. Lakini pia toka mwaka 2019 nadhani, yani amekuwa akisuasua sana sana kufanya kazi tofauti na zamani. So design kama huko nje, nikizungumzia kama sasa hivi Vanessa yupo Marekani, design kama kumweza kumpumbaza fulani. Lakini tunashuhudia kila siku pictures na video akila bata na mpenzi wake Rotimi wakienjoy na vitu vingine kama hivyo. Lakini msanii wa mwisho kabisa ambaye nimekuwekea kwenye listi ambaye anashika nafasi ya 5 ni AY. AY ni mkongwe sana kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava ambaye aliingia kwenye fani hiyo mnamo miaka ya 2000.
Tangu aingie kwenye game hilo hadi sasa hajawahi kuchuja, kwani nyimbo zake ni nzuri sana na zinakubalika mno na mashabiki wake. Nadhani watu wengi sana mtakubaliana na mimi kuhusiana na AY, ni miongoni kati ya wasanii wa kongwe, lakini kwenye game hawajawahi kuchuja hata siku moja. Still bado mashabiki wanamkubali, lakini pia ngoma zake zinakubalika na mashabiki wengi sana. Kwa upande wa AY, ukilinganisha nyimbo alizozitoa nyumbani, nikizungumzia Tanzania na akiwa nje kama Zigo Remix akishirikiana na Diamond Platnumz, Usijaribu na nyinginezo, zina watazamaji wengi sana, lakini wimbo aliotoa akiwa nje ya nchi wa Danhela ambao haujafanya vizuri kwa kuwa una watazamaji tu zaidi ya kama 280,000 ikiwa ni miezi miwili tangu itoke. Hivyo nje kumweza kumfifisha msanii huyo, kwani kwa jina lake na ngoma ambayo ameweza kuitoa video kali, lakini still ukiangalia katika akaunti yake ya YouTube kwa miezi miwili na watazamaji kama 280,000. So design kama huko nje kuna wafifisha wasanii design mpaka inafikia stage mashabiki wanawasahau kwamba hata wakitoa kazi bado zinaonekana kama ni za kawaida sana, yani ndo hivyo. So hii ni list ya wasanii kadhaa ambao nimeweza kusogezea kuhusiana na wasanii ambao kibongobongo wanafanya hivyo, lakini still bado kazi zao hazipopoa, lakini wakati wapo nchini Tanzania walikuwa wanafanya poa sana. Lakini nimalizie na hiki hapa kitu kimoja sana, kwamba mbali na wasanii hao kufanya vibaya, lakini pia kuna baadhi ya wasanii ambao wameweka maskani huko nje ya nchi na kufanya vizuri, ambapo nikimzungumzia mtu kama Roma Mkatoliki ni mojawapo, yani ni moja kati ya mshikaji ambaye anachana sana. Mchanaji huyu anafanya fresh kwenye anga la hip hop, kwani kabla ya kuondoka nchini Tanzania aliweza kuachia ngoma kama vile Viva, lakini pia Zimbabwe na nyinginezo. Aliweza kushirikiana na rafiki yake nikimzungumzia Stamina kwenye kibao au vibao kama Parapanda, Kuolewa, Hivi na Vile, Kibamia na nyinginezo. Lakini tumeshuhudia Roma Mkatoliki sasa hivi toka ameweza kuondoka, nikizungumzia mwaka jana mnamo Januari tarehe 3 hajaachia kazi za kutosha, lakini tumeshuhudia mwezi huu hapa wa 5 siku ya jana ameweza kuachia ngoma ambayo inakwenda Kaka Tuchati, na ni ngoma ambayo imepokelewa fresh sana. So kuna baadhi ya wasanii ambao licha kwamba wako nje ya nchi lakini wanafanya kazi fresh na mashabiki bado wanawakubali, na Roma Mkatoliki ni moja kati ya msanii huyo ambaye Tanzania hayupo takriban kama miezi 6 na zaidi, lakini bado anafanya kazi ambazo zinafanya poa sana sana. Na baada ya kutua nchini humo, nikizungumzia Marekani mwaka jana mapema Januari 3, aliweza kuachia kibao cha Mkombozi kikiwa na jumla ya watazamaji zaidi ya 1,300,000 kwenye mtandao wa YouTube. So anafanya fresh sana. Unaweza kushare na sisi maoni yako, nadhani kwa nini wasanii kibongobongo wakiingia nje wanapotea kabisa kwenye game mpaka inafikia stage wanasahaulika zaidi. So kama kuna msanii mwingine ambao unamfahamu pia share na sisi maoni yako, drop your comment, sisi tutamfuatilia ni nani huyu ambaye alikuwa anafanya poa kibongobongo lakini baada ya kusepa Tanzania design kama kapotea kwenye game. So subscribe kwa taarifa zaidi. Mimi naitwa DCB Mr Informer. Bye bye.